Karibu tena katika chaneli yangu, na leo nitakwenda kuzungumzia tatizo la uvimbe kwenye kizazi ambalo tunaita fibroid. Fibroid ni nini na vitu gani vinasababisha fibroid, vitu gani vinaongeza uwezekano mtu kupata fibroid, lakini pia tutakwenda kuangalia matibabu ya fibroid. Naomba usikilize mpaka mwisho uweze kunufaika na mada hii. Vitu vinavyoongeza uwezekano wa mtu kupata tatizo hili la fibroid ni mtu ambaye anachelewa sana kupata watoto, ambao tunasema childbearing age, ambayo ni zaidi ya miaka 30. Unachelewa kupata watoto mpaka unafikisha miaka zaidi ya 30 kwa mwanamke. Hii inaongeza uwezekano wa mtu kupata tatizo hili la uvimbe kwenye kizazi. Kitu cha pili kinachoongeza uwezekano ni matatizo ya ugumba. Watu wenye matatizo ya ugumba, mtu anaweza akawa ameolewa akiwa na umri mdogo tu, kuanzia labda miaka 20 mpaka labda 25, akawa ameshaolewa na akawa yuko kwenye ndoa, lakini akawa hapati watoto. Kwamba tunasema kwamba ana tatizo la ugumba. Hii inaongeza uwezekano wa mtu kupata tatizo hilo la fibroid ama la uvimbe kwenye kizazi, kwa sababu huyu mtu kwa muda mrefu anakuwa ana kiwango kikubwa cha estrogen ambacho hakuna progesterone ambazo zinaweza zikaoppose ile estrogen. Kwa hiyo huyu mtu ana uwezekano wa kupata tatizo hilo la uvimbe kwenye kizazi. Sasa kwa wale watu ambao wana matatizo haya ya uvimbe kwenye kizazi, tunaweza tukagawana kwenye sehemu kuu nne. Mtu anaweza uvimbe huu ukawa uko nje ya mfuko wa uzazi, lakini unaweza ukawa uko katikati kwenye misuli ya mfuko wa uzazi, lakini kuna uvimbe mwingine ambao unaweza ukawa upo ndani, lakini kuna mwingine ambao unaweza ukawa unaning'inia kwa nje ambao tunaita pedunculated fibroid. Sasa dalili za mtu mwenye uvimbe kwenye sehemu ya kwenye kizazi unategemeana na sehemu uvimbe ulipo. Kwa mfano kama mtu uvimbe kwenye kizazi upo kwa sehemu ya ndani ambayo tunaita submucous fibroid, huyu atakuwa na dalili kama kutokwa na damu nyingi kwenye kipindi cha hedhi, maumivu, anakuwa na maumivu kwenye kipindi cha hedhi. Hii inatokana na kwamba hizi uvimbe upo sehemu ya ndani, kwa hiyo mtu akawa na bleed anakuwa anatokwa na damu nyingi. Lakini tunapoangalia sasa dalili zipo nyingi. Dalili ya kwanza kabisa ni kutoka na damu nyingi sana kipindi cha hedhi, ama damu kujirudia rudia kutoka, ambayo hii tunaita metrorrhagia. Mtu anaweza ka bleed leo, alafu baada ya siku labda 7 au 8 anaanza ku bleed tena. Kwa hiyo hii kwamba tunaita metrorrhagia. Na akiwa na bleed sana ama ana bleed kwa kujirudia rudia kama hivyo ni dalili ya fibroid. Lakini pia vitu vingine ambavyo vinaweza vikawa ni dalili ni kwa mfano mtu anaweza akawa anasikia pressure kwenye tumbo lake, mara nyingi anakwenda kujisaidia haja ndogo ama kukojoa kwa muda mrefu, anakuwa anarudia rudia. Hii inatokana na kwamba uvimbe umeanza kuhusisha sehemu zingine zinazozunguka mfuko wa uzazi kama kibofu, kwamba kibofu kitabanwa kutokana na kwamba ile uvimbe umeongezeka umekuwa ni mkubwa. Lakini pia mtu anaweza akawa anakosa choo, anapata constipation kwa sababu ya mfuko wa uzazi umevimba. Sehemu ya mfuko wa uzazi kuna uvimbe, kwa hiyo uvimbe huu unabana maeneo ya karibu na kwenye mfuko wa uzazi ambao ni maeneo ya utumbo, na kupelekea huyu mtu anaanza kupata shida ya kupata choo. Lakini pia mtu anaweza akawa na maumivu chini ya kitovu ambayo ni lower abdominal pain. Hii pia ni dalili pia ya mtu mwenye uvimbe kwenye kizazi. Lakini pia dalili nyingine ni kukosa watoto ambao tunaita infertility. Kukosa watoto, infertility. Hii fibroid huwa zinasababisha sana mtu anashindwa kupata ujauzito na kupata watoto. Kwa hiyo hii pia inaweza ikawa ni dalili, mtu amekaa kwa muda mrefu hapati watoto, inaweza ikawa ni kwa sababu ya fibroid, ingawa kuna sababu zingine, lakini hii ni mojawapo ya dalili ya fibroid.
Sasa kama mtu atakuwa ni mjamzito, kuna madhara ambayo yatatokea kama atakuwa na fibroid afa atakapata ujauzito. Madhara yanaweza akatokea kwa mtu ambaye ana fibroid na akapata ujauzito ni kama yafuatayo. Mtu anaweza akapata mimba ikatoka ambayo tunaita abortion. Lakini pia mtu anaweza akapata uchungu kabla mimba haijatimiza miezi 9. Hii tunaita premature labor. Lakini pia anaweza akapata shida kwenye kujifungua, mfuko wa uzazi ukashindwa kucontract vizuri ama kujibana vizuri ili kumsukuma mtoto. Kwa hiyo hii tunaita dysfunction uterine contraction. Lakini pia hizi fibroid ama uvimbe unaweza ukawa uko sehemu ya chini ya mfuko wa uzazi na ukamzuia mtoto wakati anashuka wakati wa kuzaliwa. Lakini pia uvimbe kwenye mfuko wa uzazi unaweza ukapelekea mtoto akatanguliza viungo vingine tofauti na kichwa, na kunafahamu kwa kawaida mtoto anataka akatangulize kichwa. Lakini pia uvimbe kwenye mfuko wa uzazi kwa mtu mjamzito unaweza ukampelekea baada ya kujifungua mtu akapatokwa na damu nyingi sana, kwa sababu mfuko wa uzazi utashindwa kujibana vizuri ili kuzuia damu isiendelee kutoka, na hivyo itapelekea damu nyingi kupotea mara baada ya mtu kujifungua. Lakini pia uvimbe kwenye mfuko wa uzazi una madhara mengi kwa mtu mjamzito, unaweza kupelekea mimba ikatungwa sehemu tofauti na kwenye mfuko wa uzazi, tunaita ectopic pregnancy. Lakini pia uvimbe kwenye mfuko wa uzazi unaweza kupelekea chupa ikapasuka kabla ya uchungu, hii tunaita premature rupture of membrane. Lakini pia uvimbe kwenye mfuko wa uzazi unaweza kupelekea mfuko wa uzazi ukatoka nje ndani, tunaita invasion of the uterus. Na hizi ni baadhi ya madhara ambayo mtu mwenye uvimbe kwenye mfuko wa uzazi na akawa mjamzito anaweza akapata. Sasa tuangalie ni matibabu gani ambayo mtu anaweza aka lakini pia tunaweza kaangalia kwamba mtu akiwa mjamzito kitu gani kinatokea kwenye uvimbe kama ana uvimbe kwenye mfuko wa uzazi. Mara nyingi mtu akiwa na uvimbe kwenye mfuko wa uzazi akiwa mjamzito, ule uvimbe unazidi kuongezeka. Kwa hiyo unaweza ukaleta madhara zaidi pale mtu anapokuwa mjamzito. Ndio maana inashauriwa kama mtu ana uvimbe kwenye mfuko wa uzazi na akawa mjamzito, anahitajika kuweza kuonana na daktari mapema kabla hajapata ujauzito, wakati yuko mjamzito, na kuanzia mwanzoni mpaka mwisho wa ujauzito wake anatakiwa kuonana na daktari ili kuweza kupata ushauri sahihi wa namna gani aweze yeye kuweza kuishi na ule ujauzito wake pamoja na ule uvimbe wake kwenye mfuko wa uzazi. Sasa mambo ambayo yanaweza yakatokea kwa mtu ambaye ana tatizo hili la uvimbe kwenye mfuko wa uzazi, anaweza akapata maumivu makali kutokana na kwamba baadhi ya uvimbe unaweza ukajiviringisha, tunaita torsion kwa wale ambao wana uvimbe kwenye sehemu ya nje ya mfuko wa uzazi. Lakini pia mtu huyu anaweza akapata kiwango kikubwa cha kuzalishwa kwa seli nyekundu za damu ambayo tunaita polycythemia, kutokana na kwamba damu inakuwa inapotea kwa kiwango kikubwa. Sasa tuangalie ni matibabu yapi ambayo yanatolewa kwa mtu sasa ambaye ana uvimbe kwenye mfuko wa uzazi. Kuna wengine ambao uvimbe wao unakuwa sio mkubwa sana, kwa hiyo hii haihitaji kupewa dawa ama kufanyiwa matibabu yoyote. Anaweza akaachwa kwanza kutokana na saizi yake ya uvimbe inakuwa sio kubwa sana, akaangaliwa kwamba hali ile labda inaweza ikaendelea vizuri, tunaita expectant management. Lakini wale ambao wanakuwa uvimbe ni mkubwa na unapelekea pia dalili ambazo ni mbaya. Kwa mfano mtu anakuwa anapoteza damu nyingi sana kipindi cha hedhi, ama uvimbe umekuwa ni mkubwa sana kiwango ambacho unakuwa unamkosesha raha, anakuwa anakosa choo, anakuwa anaenda chooni mara kwa mara kukojoa kutokana na kwamba kumetokea kubanwa kwa sehemu ya kibofu. Huyu atahitajika kuweza kufanyiwa matibabu ambayo ni makubwa, ikiwemo ni ni kufanyiwa operation. Lakini pia uvimbe ambao umepelekea mtu kukosa watoto ama kuwa mgumba, huo utahitajika umfanyie mtu operation. Lakini mtu ambaye anakuwa anapoteza mimba zake kutokana na uvimbe kwenye mfuko wa uzazi, huyu pia atahitaji kufanyiwa operation. Mtu mwenye maumivu ya makali, mtu mwenye kupungukiwa na damu kutokana na kupoteza damu nyingi kutokana na huu uvimbe ambao upo kwenye mfuko wa uzazi, anahitajika pia kufanyiwa operation. Kwa hiyo operation hii inaweza ikawa ni kuondoa mfuko wa uzazi wote kulingana na kwamba tunaangalia kwamba huyu mtu ana watoto wangapi na je, atahitaji kuendelea kupata watoto. Kama anakuwa hana uhitaji na ana uvimbe mkubwa kwenye mfuko wa uzazi, kizazi chake tunaweza kumshauri kukitoa, ambayo tunaisema ni hysterectomy. Lakini pia kama anakuwa ana wish kuendelea kuwa na watoto, tunaweza tukatoa tu ule uvimbe ambao hii kitaalamu operation hii tunaita myomectomy. Kwa hiyo hizi ndivyo ambavyo tunafanya kwamba mtu anahitajika kupata matibabu ya design hiyo. Lakini hapo matibabu mengine ya dawa, kuna dawa ambazo tunaita gonadotropin releasing hormone analogs. Dawa hizi zinaweza kutumika kwa ajili ya kuweza kumpa mtu unafuu, mtu mwenye tatizo hili la fibroid. Lakini pia kuna matibabu mengine ambayo tunaweza kublock mishipa ya damu inayopeleka damu kuelekea kwenye mfuko wa uzazi ambayo hii tunaita uterine artery embolization. Na hii inaweza ikapunguza damu inayoelekea kule kwenye ule uvimbe kwenye mfuko wa uzazi na kupelekea kwamba ule uvimbe ukasinyaa. Sasa hizo ndo njia ambazo tunazitumia kwa ajili ya kuweza kumtibu mtu mwenye tatizo hili la uvimbe kwenye mfuko wa uzazi. Kama utakuwa na swali lolote kuhusiana na mada hii, tafadhali nikuombe uweze kuacha swali lako kwenye sehemu ya maswali hapo chini. Lakini pia kama utakuwa na maoni yoyote kuhusiana na mada yoyote inayohusu afya, tafadhali nikuombe uweze kuacha maoni yako. Lakini pia naomba ushare video hii, naomba uweze kulike na kushare na kusubscribe ili usipitwe na mada zingine ambazo nitaziweka kwenye channel hii. Asante kwa kunisikiliza.